Hello, habari, karibu katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo tuangalie ni vipi tunapika chila au vibibi kwa njia rahisi sana ambapo vimekolea nazi na iliki. Basi ikiwa ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe takuja kengele hapo, usiache kugusa hiyo kengele ili upate notification kila ninapo upload video nyingine. Na ikiwa ni subscriber wangu wa kitambo, asante sana kwa kuungana na mimi kwa mara nyingine tena. Na pia usiache kunifollow Instagram natumia Najla's Kitchen na TikTok natumia Najla Fuad Ahmed. Karibuni tujifunze. Na kwa mahitaji yetu ya leo utahitaji iliki kiasi, vile vile utahitaji na hamira kiasi cha vijiko 2, vile vile pia utahitaji na sukari, utapima kulingana na mchele wako, na vile vile pia utahitaji na tui zito kiasi cha vikombe 2, vile vile utahitaji na mchele, nimeroweka vikombe 2 usiku kucha. Chukua blender yako na uweke mchele wako hapo. Mie nimesaga mchele kwa awamu mbili. Ikiwa blender yako ni kubwa ya kutoshea, unaweza ukausaga mchele wote kwa pamoja. Weka mchele wako, na baada ya kuweka mchele utafuatilia na kuweka sukari. Na baada ya kuweka sukari yako fuatilia na kuweka iliki, na baada ya kuweka iliki utafuatilia na kuweka tui lako la nazi. Hapo tutapima tui la nazi kwa awamu mbili. Nimesahau kuweka hamira. Hamira nitasagia katika mchanganyiko wa pili. Ukishaweka kila kitu chako katika jagi lako la kusagia, utausaga mchanganyiko wako mpaka pale utakaposagika vizuri. Na hapo basi mchele wetu pamoja na tui la nazi umeshasagika vizuri. Weka mchele wako katika bakuli na uendelee kuusaga mwingine hivyo hivyo mpaka utakapokumaliza mchele wako wote. Na hapo uhakikishe kuwa unausaga na tui zito peke yake, ndipo utakapopata chila au vibibi vizuri. Na baada ya kusaga mchanganyiko wako wa chila ama vibibi kama unavyoona hapo, uji wetu upo tayari. Finika na wacha uumuke kiasi cha jisaji moja au dakika 45. Na baada ya jisaji moja ama dakika 45, kama unavyoona mchanganyiko wetu upo tayari. Hapo basi koroga na kijiko chako ili kutoa hewa iliyoingia katika mchanganyiko wako wa chila. Na baada ya hapo utachoma chila zako ama vibibi vyako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Teleka pani yako jikoni, na baada ya hapo washa moto wako na hakikisha moto wako ni wa kiasi ili vibibi vyako vipate kupikika kwa moto mdogo mdogo. Utaweka mchanganyiko wako wa mchele kama hivyo unavyoona hapo katika video, na itategemea na pan unayoitumia. Mie nimepima vijiko 2.5 katika kila chila, na baada ya hapo utafinika vizuri na wacha ipikike katika moto mdogo mdogo. Na baada ya dakika 4 mpaka 5, fungua pani yako na uangalie kama mkate wako umeshawiva. Na ukiwa umeshawiva na kupata kala nzuri kama hiyo, epua mkate wako na uendelee kupika mikate yako mingine kama hivyo nilivyopika huo hapo katika video.
Na hapo basi chila zetu zipo tayari kama unavyoona, zote zimepikika vizuri na kupata rangi nzuri. Ni recipe simple sana kama ulivyoona hapo. Kama umependa video hii, tafadhali sana na kuomba uniachie like yako hapo chini, na ikiwa ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe. Kama unavyoona umepikika na kuchambuka vizuri, jaribu na wewe recipe hii. Ukishajaribu ni tag Instagram, natumia Najla's Kitchen. Na ikiwa ni subscriber wangu wa kitambo, asante sana kwa kuungana na mimi kwa mara nyingine tena. Asanteni na ninawatakia siku njema.